Karibu tena na moja kwa moja katika awamu yetu ya tatu na awamu yetu ya mwisho ya habari zetu hii leo jioni, ambapo kinara wa Azimio Raila Amolo Odinga amefichua kuwa Juliana Cherera na mwenzake Irene Masit wameondoka humo nchini na kukimbilia usalama wao baada ya kudaiwa kupokea vitisho dhidi ya maisha yao. Raila amesisitiza kuwa lazima sava za IEBC zifunguliwe ili kubaini mshindi wa urais wa Agosti 9 mwaka wa 2022. Moja kwa moja, mpenzi mtazamaji, ni ruhusu nipishe mahojiano kati ya mchanganuzi wa masuala ya kisiasa na wanahabari wetu Mohamed Omoro ambaye alichanganua mengi tu zaidi kuhusiana na siasa za humu nchini ambazo zimeletwa na kinara wa Azimio Raila Amolo Odinga.
Okay, mimi kwa majina naitwa Mohamed Omoro na nataka niungane na Mheshimiwa Raila Odinga, nikubaliane na yeye kwa yale matamshi ambayo alisema ya kwamba Irene Masit, commissioner, wale former commissioners wa IEBC Irene Masit na Cherera walienda katika nchi ya Marekani mafichoni kwa sababu ya yale ambayo yanatendeka katika taifa ya Kenya. Ukumbuke hawa ni macommissioners ambao hawakukubaliana na uamuzi wa chairman wa IEBC, chairman Chebukati, na wakati Mheshimiwa Rais alipoapishwa, yeye mwenyewe alitamka kwa mdomo yake ya kwamba hao macommissioners haiwezekani ya kwamba wanaweza kubadilisha ule uamuzi wa Wakenya, na naibu wake pia aliendelea kutoa yale matamshi. Kwa hivyo yale matamshi, na ukumbuke ya kwamba haya matamshi hayatoki kwa mwananchi wa kawaida, yanatoka kwa yule mtu ambaye ni komanda wa defense force, yule ambaye ako na instruments of power. So ilikuwa ni vyema hawa makomishona wawili kukimbilia katika nchi ya Marekani kwa sababu ya usalama wao. Kumbuke Mheshimiwa Rais William Ruto alikuwa ameshaagiza ya kwamba lazima wakione cha mtema kuni. So ni vyema now that watu wamerudi kwa meza, wameanza kuzungumza, hilo swala pia liweze kujumuishwa katika maongezi ambayo yanaendelea kule Bomas. Ukumbuke hii si mara ya kwanza commissioners kukimbilia taifa la nje baada ya uchaguzi. Unakumbuka baada ya uchaguzi wa 2017 yule commissioner Rose Akombe alikimbilia taifa tena mataifa ya nje kwa kuhofia usalama wake. So hili ni suala ambalo linafaa kuzungumziwa, alafu tupate suluhu ya kudumu.